Sawa, umeona? Kwa nikaamua niende nikapime. Sasa nilichoenda kuambiwa ujauzito.
Hapo mwa masiara sasa. Na nishakwambia kabisa, sitaki masiara ambayo yanaelekea kwenye ukweli. Mimi kuwa serious basi.
He, Billy, niko serious. Nina ujauzito wako. Sasa uamini nini sasa hapo? Tena itakuwa. Hauhisi chochote? Hauhisi chochote baba? Hauhisi labda kitu kina shake shake? Hmm? Hauhisi
Nyepula. Sawa, mimi na tupo kwenye mapenzi kwa muda mrefu sana. Ila mimi hatujawahi kukubaliana kuhusu swala la mimba wala mtoto. Kwa hiyo kama kweli una mimba, hiyo mimba tutoe.
nini?
Yaani ambacho hujanielewa ni nini? Hiyo mimba tutoe.
Billy, tulikuwa tunafanya mapenzi ili iweje?
Sawa, mimi na tulikuwa tunafanya mapenzi, ila hatujawahi kukubaliana tuzae.
Tulikuwa tunafanya mapenzi ili iweje? Nijibu swali langu nilokuuliza.
Yaani sawa tulikuwa tunafanya mapenzi, ila mimi na wewe hatujakubaliana kuwa na mtoto.
Sikia nikwambie Billy, siwezi nikatoa ujauzito kwa sababu mwanangu hatakuja kula gunia, sawa eh?
Nisikie. Kila anayezaa au wanaozaa huwa wamekubaliana. So haiwezekani tu from nowhere tu eti tumefanya mapenzi eti watoto. Sasa tutakuwa na watoto wangapi kama ndio hivyo? Sikiza. Sio kama sitaki mimi, ila kwa sasa sipo tayari kuwa na mtoto. Yaani hata muda wenyewe uturuhusu. Kwa mimi nakuomba tushirikiane hiyo mimba tutoe. Tutazaa.
Siwezi nikatoa mimba, sitoi.
Sasa mimi sitaki mtoto kwa kipindi hichi.
Hautaki mtoto, hautaki mtoto, si ndio?
Sitaki mtoto ndio. Kwani unachoshinda kuelewa ni nini?
Wewe si utaki, utaki, si ndio? Umesema hivyo utaki. Basi mwanangu nitamlea mimi mwenyewe, nitamzaa mimi mwenyewe, nitatumia jasho langu kumlea mwanangu, na nitamwambia kabisa baba yako alishakufaga.
Wewe unachoshinda kuelewa hapo ni nini Nyepula? Tutazaa ila sio sasa basi.
Sihitaji kutoa ujauzito.
Na mimi sitaki sasa mtoto kwa kipindi hichi.
Basi sawa, ndo nilishakwambia. Sikiliza nikwambie Billy, sawa hutaki ujauzito wangu, na mimi nilitegemea nakuja nakwambia habari nzuri, utafurahia, utachekelea eh? Unaenda kuitwa baba wewe, mwanaume gani wewe? Sawa, nitamlea mwanangu, nitalea ujauzito wangu, na hata nikimzaa mwanangu hautokuja kumuona kamwe. Mimi ndo nitakuwa mama yake na mimi ndo nitakuwa baba yake. Baba yake alishakufa.
Nyepula. Nyepula. Nisikilize basi. Nilikuwa nakutania tu. Nilikuwa nahitaji kujua kuwa kama yeye ni mama bora au mama tu. Ila kitu nilichogundua kuwa wewe ni mama bora tena zaidi hata ya mama yangu. Mimi siwezi nikakataa damu yangu. Mimi pia natamani kuwa na mtoto. Nadhani pia hata wazazi wangu wakija kujua hilo watafurahi sana. Siwezi nikakushauri utoe mimba. Yaani siwezi nikakushauri kuua damu yangu. Ni matani tu.
Sasa masiala gani ambayo mimi naongea serious afu unaletea masiala?
Ni matani tu.
Kwa hiyo kweli.
Ya, nimefurahi kusikia hilo. Na nipo tayari kumlea mtoto wetu.
Ah, kiongozi. Kama kawaida.
Fresh.
Karibu ndani ese.
Amna, nilikuwa na shida ya chapu kwa haraka. Kwa hiyo leo sitoingia ndani leo.
Sasa hiyo shida si tunaongelea ndani.
Yaani ni chapu kwa haraka sana.
Ndugu yangu na mambo kweli. Nielekeze.
Sasa ndugu yangu nimekuja hapa sitaki kuchelewesha muda wala nini.
Mimi nina shida na hela ndugu yangu. Nilikuwa nataka uniazime kiasi kama cha shilingi 50,000.
Ndugu yangu hicho kipengele
Ni chap kwa haraka, yani nina shida nayo sasa hivi. Kwa kama naweza nikaipata sasa hivi nitakushukuru sana.
ni kweli ndugu yangu, lakini hicho ni kipengele sana kwa sababu hiyo hela uliyoiomba ndugu yangu na wakati huu sio rahisi.
Umesikia nikutoe wasiwasi kwa. Kuna hela naisubiri, ila itachelewa, inaweza ikafika jioni. Ila mimi nina shida nayo sasa hivi hiyo hela.
Okay, sawa ndugu yangu, mimi nimekuelewa. Mimi kuna hela ipo, sawa, lakini hiyo hela mimi nilikuwa na matumizi nao jioni. Yaani jioni hii ya leo. By saa 10 hivi saa 9. Sasa ina maana mimi kama nitakuazima wewe hiyo hela ndugu yangu, kama tutakubaliana nikakuazima, inamaanisha jioni mimi hiyo hela nitaihitaji. Sasa nirudi kwa upande wako, nitaipata kweli hiyo jioni?
Yaani mimi sasa nikutoe wasiwasi. Hiyo hela ni azima sasa hivi. Kabla hiyo jioni au jioni nitakurudishia hela.
Uone wa basi sawa ndugu yangu. Mimi nadhani unafahamu Billy, mimi naye hatujawahi kugombana wala hatujawahi kukwazana kwa kitu chochote kile.
Ndio.
Sawa.
Na hatuwezi tukagombana kisa hela ndogo ndugu yangu.
Kwa hiyo mimi ninachokiomba ndugu yangu, usije ukaniangusha katika hili.
Ndio.
Kwa sababu hiyo hela yenyewe nakwambia hapo, shemeji yako anakuja leo. Kwa leo kataka alale na mimi usiku wa leo. Si unajua tena hapa nyumbani ndugu yangu. Kwa hiyo hapo kaela ndo mimi nilitenga ka budget kangu kuenjoy enjoy naye. Si unajua lazima nitoke nikatafute guest nini. Si unajua?
Naelewa.
Kwa hiyo lazima nikaenjoy enjoy kidogo na shemeji. Kwa hiyo hiyo hela mwanangu, jioni nataka hiyo uhakika. Hadi basi saa 9 hadi saa 10, kichelewa sana saa 11. Kwa hiyo itakuwa uhakika.
Uhakika.
Kama unavyonijua, mimi sitembeage na hela mfukoni. Keshi sina, hela iko kwenye simu.
Nitumie hata sasa hivi tu itakuwa sana.
Kwa hiyo kutumia kwenye simu. Kwa hiyo kutumia kwenye CRDB au
Hapana, namba yangu ya Airtel kabisa.
Airtel.
Airtel.
Na hapo. Pole na majanga bwana. Majanga gani yamekukuta?
Changamoto tu za nyumbani pale.
Namba?
06 92 39 334.
4 334. Jina Mloso January.
Yeah.
Ndugu yangu mpaka leo hii unatumia jina la baba tu.
Unajua hiyo line watu wengi wana namba yangu, kwa hiyo wanatumia hiyo hiyo.
Hapa uhakika ndugu yangu.
Da, ndugu yangu asante sana ndugu yangu.
Mimi ninachokuomba ndugu yangu na ninachokusisitiza, shemeji yako anakuja jioni na hiyo hela ndo ninayoitegemea. Usije ukaniangusha.
Fresh basi.
Poa basi ndugu yangu, haina noma basi.
Fresh. Mimi jioni tena nakuhakikishia ndugu yangu.
Basi sawa ndugu yangu, haina noma.
Poa poa.
Ah, poa ndugu.
Yaani hapa nilipo nina furaha huwezi amini. Huko nilipotoka, nimetoka kuongea na Billy kuhusu swala langu la ujauzito. Amekubali kila kitu. Yaani amesema fresh atalea kwanza mimba mpaka mtoto.
We, kwa yaani kakubali kwa baba bora mtoto huyo huko jamani.
Ndio.
Lakini nje unakuja hapa shoga yangu. Hiyo mimba. Afu chuo ndio kwanza tuna mwaka wa pili. Utasomaje na hiyo mimba yako?
Sasa kuhusu swala la chuo usiwaze, kwa sababu mimi mwenyewe unajua kabisa napenda kusoma. Kwa kama imetokea mistake kama hiyo, na mtoto wangu pia ni muhimu, kama iko chuo, kwa nitasoma chuo, mimba ikikua na naacha na katisha kidogo, nalea mwanangu, mwanangu akikua kwa kidogo namwachia babake na zangu chuo. Kwa nafikiri ndo nitakuwa sisomi. Ni chuo, sio shule ile ya msingi, si sekondari, kile ni chuo. Hai.
Ni chuo sawa, lakini kumbuke ujauzito nao na mitihani yake, kulalalala, kuna vipindi utavikosa hata vya muhimu.
Hamna bwana, usiseme hivyo. Hapo cha muhimu furahia kwa sababu unaelekea kuitwa shangazi, si mama mdogo, utajua mwenyewe.
Si hata nikupe nini? Kwa sija nikupe hiki. Usije ukaenda kutoa huko, usije ukaenda kumpa bwana wako, sijui nani.
Ha, kwa na mimi nagawa sana vitu.
Basi mama.
Kizuri.
Kizuri, asante.
Halo. Vipi, unaweza ukaja nyumbani leo? Sasa hivi?
Sasa jamani, si nimetoka kwako sasa hivi.
Ah ah. Wewe sasa hivi ni mama Kija. Kwa lazima nizoe mimba yangu na mwanangu kabla hata hajazaliwa.
Haya basi poa, nakuja.
Mtoto akizaliwa niwe nishamzoea. Fanya uje na surprise yako.
Nakuja hapo sasa hivi.
Sasa hivi. Karibu.
Asante.
Si unajua nilikwambia nataka kuanza mazoezi ya kulea mtoto. Kwa hiyo naanza kipindi akiwa tumboni ili hata akizaliwa asije akaniumiza kichwa.
Umekuwa baba mzuri. Kula.
Karibu kula kwanza wewe.
Tula yote.
Ah ah, hizo za kwako wewe.
Kote kula na mimi.
Ah ah. Hizo nimeandaa special for you kwa ajili ya mama mzazi.
Mama mzazi jamani. Tamu.
Unajua? Kunywa na juisi.
Hii juisi gani? Embe?
Hapo umekunywa mezani umejua juisi gani? Juisi gani? Au nikulishe, naona kama unakula taratibu.
Ya, jamani, nakula mwenyewe. Tamu.
Kunywa.
Bila.
Nini?
Tumbo kama linaniuma hivi.
Nadhani itakuwa labda kijusi au mtoto.
Ah. Bila unajua tumbo linaniuma kweli.
Ungekula kwanza. Jitahidi au shushia kwanza juisi.
Nipe maji.
Shushia juisi utakaa sawa.
Nipe maji. Maji ninywe. Ah. Mimi tumbo linauma.
Ungeshushia juisi kwanza basi.
Sitaki.
Kunywa juisi tu kidogo utakuwa sawa. Kunywa basi juisi. Kunywa juisi. Jitahidi umalize juisi utakaa sawa. Kunywa yote, kunywa yote. Kunywa yote, kunywa. Hapo fresh. Hapo utajisikia vizuri.
Billy. Tumbo inauma. Ah, Billy, tumbo inauma. Billy, mbona wazi?
Pole. Mimi nakupenda sana Nipula. Nakupenda tena zaidi ya sana. Yaani katika wanawake ambao niliwapenda ni wewe, sijawahi penda mwanamke kama ninavyokupenda. Ila mimi sipo tayari kulea mtoto.
Unasema hivyo mimi.
Jitahidi kuvumilia kwani hayo maumivu ni kwa muda tu kidogo. Ila mimba ikishatoka utakaa sawa.
Kwa nini umetoa mimba yangu? Kwa nini Mwanangu.
Taratibu sasa. Ukitumia nguvu utajiumiza hata wewe mwenyewe. Relax. Usijali, maumivu ni kidogo tu. Mimi nilikwambia kwa sasa sipo tayari kulea mtoto. Nadhani kama utakuwa tayari tuje kuzaa watoto wengine hapo baadaye, ila sasa hivi. Pole, nisamehe kwa hichi.
Nakuchukia. Nakuchukia mimi. Bili, Bili naumia. Bili naumia. Bili, Bili hauna hata huruma Bili.